Mara nyingi huwa hatupendi tupite kwenye changamoto mbalimbali, shida mbalimbali, vitu vyovyote vile ambavyo vinaumiza moyo wetu, hisia zetu kwa namna moja ama nyingine. Hakuna mtu ambaye anapenda kupitia katika kipindi cha namna hiyo. Yes, hata mimi pia ni kitu ambacho sikipendi. Lakini jambo moja ambalo tunatakiwa tufahamu ni kwamba pasipo majaribu, pasipo maadui wanaokuzunguka na kusababisha maumivu kwenye maisha yako, ujue kabisa kupiga hatua ni vigumu. Yaani we need those people in our life ili tuweze kupiga hatua kwenye maisha yetu. Yes, na nitakupa tu mifano ndani ya Biblia kwamba wale watu ambao wamewekwa kwenye maisha yetu kwa ajili ya kusababisha maumivu kwenye maisha yetu wako pale kwa kusudi. Tukisoma neno la Mungu, neno la Mungu linasema kwamba anaandaa meza mbele ya watesi wetu. Lakini pia neno la Mungu linatuonya kwa habari ya kuombea mabaya adui zetu. Panasema waombeeni mema, watakieni mema wale wanaowaudhi. Okay, kwa nini Mungu alisema hivi? While hao maadui vitu wanavyovifanya kwenye maisha yetu vinasababisha maumivu, vinasababisha majozi, wakati mwingine vinatukatisha tamaa na vitu kama hivyo. Why? We have to ask ourselves, kwa nini Mungu asema tuombee mema, tuwatakie mema wanaotuudhi? Why? Okay, nitakwambia. Maadui wamewekwa purposely kwenye maisha yetu kwa ajili ya kutusaidia sisi kuweza kupiga hatua mbele. Naweza nikakwambia yamkini hapo ulipo umefika ni kwa sababu ya uwepo wa maadui katika maisha yako. Pale ambako walisema hutaweza jambo fulani, ukajiapia ndani yako, ukasema sitaruhusu hao watu wafanikiwe. Wameniambia hivi lakini Mungu wangu atanifanikisha. Ukaanza kuweka bidii kwenye ile jambo mpaka umeanza kuona matokeo. Amen. Kwa hiyo inawezekana kwa wao kusema kwamba hautaweza, hautafanikiwa, ndio iliyokupa wewe motisha ya ndani, nguvu ya ndani ya kusema no, sitaruhusu maadui zangu wafanikiwe nikiona kwa macho. I will fight ku prove them wrong. Haleluya. Au wakati mwingine pale maadui ambao wameweka njama mbalimbali, wameweka njama hii, ndio unagundua labda kuna jambo fulani ambalo limewekwa kwa ajili ya kukatisha wewe tamaa au la kukuzuilia. Unakaa chini unaanza kuwaza ni jinsi gani nifanye ili hili jambo nilifanikishe. Kadri unavyowaza ndivyo unavyoupushi ubongo wako kufanya kazi kwa ukubwa zaidi kuliko ambavyo ile changamoto haijatokea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine maadui wapo kwa ajili ya kutupushi, na ndio maana wapo. Hao maadui ambao tunawaona wanatusababishia maumivu, wanatusababishia vilio, wanatusababishia kila aina ya chaos kwenye maisha yetu, wako kwa ajili ya kutupush kuelekea kwenye hatima yetu. Nitakupa tu mfano mmoja mzuri sana ndani ya Biblia. Ninamchukua kijana mmoja Yusufu. Yusufu, cha kwanza, kaka zake ambao wamezaliwa tumbo moja wanamtupa kwenye shimo. Wamemtupa kwenye shimo, wanapata idea ya kumuuza, wanaamua kumuuza. Walipoamua kumuuza, ametoka, amepita alikopita, amepita, amepita mpaka amejikuta yuko gerezani, na hatimaye Mungu anamtambulisha katika nyumba ya mfalme na anakuwa waziri mkuu. Unadhani kama kaka zake wasingefanya yale ya kuyafanya mpaka ya kumuuza, unafikiria Yusufu angefika hapo alipofika? Inawezekana, so inawezekana. Yaani kwa kaka zake kumsaliti na kumuuza ndio ilikuwa one way always ticket ya yeye kuweza kuingia Misri. Yamkini kama angeendelea kukaa kwa nyumba ya babake, babake anampenda na kila kitu kiko sawa, yamkini ingemchelewesha yeye kufika pale ambako Mungu alimkusudia. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambazo ukiziangalia ni za maumivu, zina miba kila mahali na unatakiwa kutembea bila viatu kwa sababu you have to feel that pain. Kwa hiyo yale magumu unayoyakutana nayo kutokana na zile changamoto ambazo maadui wanakuwekea, yale mambo ambayo yanakukatisha tamaa na kuvunja moyo, unaona kwamba sisongi mbele, unaona kwamba sijui hiki na kile, yani inakupa shida, ndio inayokusaidia wewe huku ndani yako huku unaanza kupekecha akili, unatumia akili zako nguvu, na ndivyo pia inakusogeza wewe karibu na Mungu, kuweza kumwomba Mungu aweze kukusaidia. Unakaa unalia, unamwambia Mungu, ninaomba unisaidie, na Mungu anakutokezea na anakusaidia, na inaenda kutimiza lile neno la Mungu anasema kwamba ataandaa meza mbele ya adui zako. Okay. So siku hii ya leo nataka niseme na wewe kwa habari ya jambo gani ufanye pale unapopitia katika changamoto mbalimbali kwenye maisha. Majaribu ni mtaji wa kukuongezea wewe imani. Majaribu hayaji kwa ajili ya kukua. Majaribu hayaji kwa ajili ya kukwamisha na kukurudisha nyuma. Ukiamua wewe kukubali zile challenge alafu ukajikatia tamaa wewe mwenyewe, no one will come and push you. Ndio watasimama wachungaji, watakutia moyo kwa maneno mbalimbali na nini, lakini atakaye kusaidia kuweza kuchukua hatua kuleta mabadiliko kwenye maisha yako ni wewe.
Yaani baada ya kupitia kipindi kigumu au hapo ulipo katika kipindi kigumu, katika nyakati hiyo ngumu uliopo, anayeweza kubadilisha hiyo situation ni wewe. Ukipartner pamoja na Mungu ataweza kukutoa hapo ulipo. Haleluya. Daudi tunamwona anasema alimlilia Mungu katika dhiki yake, alimlilia Mungu katika shida yake, naye Mungu akamsaidia. Kwa hiyo unapokuwa katika changamoto yoyote, unapokuwa katika kipindi chochote cha maumivu, unataka kujua jambo moja la kwanza ni kumlilia Mungu. Mungu wetu ndiye muweza wa yote. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa. So unapopitia katika kipindi kigumu, sawa lia, sawa umia na kila kitu kinachoendelea fanya, lakini baada ya hayo yote jifunge mkanda, alafu mwambie God, I need your help. Mungu ninakuhitaji. Mungu ninaomba unisaidie. Kulia tu haitasaidia. Kumwambia kila mmoja haitasaidia. Kukaa katika maumivu yako haitasaidia. Kukaa na uchungu na visasi havitakusaidia, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anatuambia kwamba visasi ni juu yake yeye. Au maadui wapo kwa ajili ya kukupush kwenye hatima yako. So unapoona unapita katika kipindi kigumu mpaka kuhema unashindwa, kuna kitu kiko mbele yako ambacho Mungu yuko tayari kukizaa kupitia wewe. Na wewe utakaposimama kwa ujasiri na ukamwambia Mungu naomba unisaidie, na yeye kama alivyosema katika neno lake akasema kwamba nitakushika kwa mkono wako hodari wenye nguvu, nikikwambia usiogope, kwa maana nitakusaidia. Kwa hiyo Mungu yeye yupo kwa ajili ya kukusaidia, atakuvusha. Stay calm and pray. Hallelujah. Utakapoomba, Mungu atakufundisha. Mungu atakuonyesha njia utakayoendea. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hata kuacha na wala hata kupungukia. Atakuwa pamoja na wewe. Hallelujah. Okay. Kitu kingine ambacho nataka kufahamu baada ya kuomba, unatakiwa kujua mbegu ya ushindi iko ndani yako. Haijalishi utapitia katika changamoto kali kiasi gani, utapitia katika magumu kiasi gani, Mungu amekukusudia wewe kushinda. Anasema kwamba mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi pia mtaushinda. Kama Yesu alikuwepo hapa duniani akapitia changamoto mbalimbali na hatimaye aliweza kushinda ulimwengu pamoja na changamoto zake zote. Kuna watu walitaka kumuua, kuna watu walimbeza, kuna watu walimnenea mabaya, kuna watu waliomshitaki kwa uongo, lakini katika yote alishinda. Kwa sababu yeye ameshinda, na sisi tuwashindi pamoja na Kristo. So mbegu ya ushindi iko ndani yako, unaweza kushinda hiyo changamoto unayoipitia. Usiangalie ukubwa wa tatizo lako, wewe angalia ukubwa wa Mungu wako. Mungu wako ni mkubwa sana. Mangapi amekuvusha, na hilo atashindwa nini kukuvusha? So usiangalie changamoto yako, usiangalie ni namna gani hiyo shida imekubana. Wewe muangalie Mungu wako pamoja na ahadi zake alizosema. Anasema atakusaidia. Amesema atakuwa pamoja na wewe. Anasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, wala upitapo katika moto, mwale wa moto hautakuunguza. Yeye atakuwa pamoja na wewe. Hiyo ni Isaya 43. Hallelujah. So you have a powerful God who is able to help you. Una Mungu ambaye ni mkubwa, ambaye anakupenda, anakuthamini, anasema amekuchora katika vitanga vya mikono yake, anakutazama akikwambia mwanangu usiogope. Anakuhitaji tu wewe umgeukie. Anakuhitaji wewe tu umwangalie, naye yupo kwa ajili ya kukusaidia. Jambo lingine, unapopita katika kipindi kigumu, usiruhusu wale watu wanaokukatisha tamaa. Kuna watu wengine wanakuja kama vile wanakuonea huruma, alafu pia hawana ushauri mzuri. Lengo lao ni kukatisha tu tamaa. Ah, unajua hili jambo, yani wewe acha. Unafikiria fulani ilikuwa na hivi, unafikiria yani achana kabisa na hili jambo. Wao wenyewe wako na negativity tu. Hawana lengo la kukusaidia. Hao watu waweke pembeni. Jambo moja ambalo napendaga kuambia watu mara nyingi sana, nawaambia kwamba wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno kwa ajili ya maisha yako. Wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno kwa ajili ya maisha yako. Ni bora ukamsikiliza Mungu, ni bora ukakaa miguuni pa Mungu, Mungu akakupa direction ya namna gani ya kufanya kuliko kumtegemea mwanadamu. Hata Biblia pia inasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, kumfanya kinga na ngao yake. Lakini ni heri yule mtu amtegemeaye Bwana. Anakuwa ni kama mti uliopandwa pandwa kando kando ya maji, ambao yeye anakuwa yuko sawa hata katika nyakati zote, katika majira yote. Anasema hata katika majira ya hari yeye anastawi tu. Huyo ni mtu ambaye anamtegemea Bwana. So changamoto yoyote, usitegemee mwanadamu, tegemea Mungu. Unapopita katika kipindi kigumu kwenye maisha yako, usitishwe na ile situation ambayo unaipitia. Usitishwe na ile jambo ambalo liko mbele yako. Iwe ni magonjwa, iwe sijui ni Hali ya kiuchumi, iwe sijui ni kusalitiwa, iwe sijui ni kutendwa, that situation unayoiona inakuwa kubwa kulingana na jinsi wewe utakavyoikuza kwenye ufahamu wako. Unajua kuna mtu mwingine akiambiwa jambo fulani analisikiliza afu analipuuzia, yani analichukulia poa. Lakini kuna mtu mwingine akiambiwa jambo anaanza kulikuza, linakuwa kubwa. Akikaa akilifikiria, yani linakuwa ni kubwa kubwa kubwa, limekuja kumuua. Haleluya. Unapopata jambo lolote ama taarifa yoyote iwe ni mbaya kwa ajili ya kukuumiza, umetendewa jambo lolote lenye kukuumiza, usilipe ukubwa. Kadri tunavyoliweka ukubwa, unavyoliweka kwa ukubwa ndivyo linavyokuwa kubwa kwako. Lakini pale unapopitia changamoto yoyote, kumbuka Yesu uliye naye, kumbuka Mungu uliye naye na uwezo aliye nao juu ya hilo tatizo lako. Kama ni magonjwa, anasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaweza ukapitia katika changamoto ya ugonjwa, lakini unaye Mungu mwenye uweza. Haleluya. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani mwanangu alikuwa anaumwa, na alipokuwa akiumwa ilifika mpaka kipindi nikalazwa hospitali kabisa, na kitu kilichokuwa nakiumwa kilikuwa ni cha kutisha, kilikuwa ni kikubwa cha kutisha. Na mimi nilipoona lile tatizo nilijiambia tu, I have a God who can heal. Yaani nilikuwa naongea tu nikimwangalia hata mtoto wangu, hata nikipata tu taarifa ya madaktari, nilikuwa nasema tu ninaye Mungu ambaye anaweza kuponya. And I'm telling you, kwa ukiri wangu tu lile tatizo lilikwisha. Lilikuwa ni jambo la kutisha, lakini lilikwisha. Kwa sababu gani? Sikulichukulia kwa uzito kama lilivyo. Maana saa nyingine shetani anapokuletea taarifa, anakuletea taarifa kwa ukubwa fulani na kwa kishindo fulani ili kukutikisa. Lakini hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu. Mungu anaweza kutenda mambo makuu. Petro alipoambiwa atembee juu ya maji, akaanza kutembea juu ya maji, akaanza kuona jinsi maji yanavyoyumba yumba, mawimbi yanavyokuwa makubwa katika bahari. Alipokuwa anaanza kuangalia jinsi bahari inavyochafuka, akaanza kutishwa, na alipotishika akaanza kuzama. So wewe unapoangalia ukubwa wa tatizo lako, unapoangalia matatizo yaliyokuzunguka na kuyapa ukubwa, kinachofuata ni kuweka hofu ndani yako. Na hofu inapoingia ndani yako, automatically inafuta imani, na inapoifuta ile imani inakuwa ni vigumu sana kumruhusu Mungu kuingia ndani ya maisha yako na kufanya chochote. Kwa hiyo unatakiwa kukubali kwamba pale unapopitia katika changamoto yoyote, haijalishi iwe ni kubwa ama ni ndogo, usiruhusu hofu ikaingia ndani yako. Usiruhusu ukalipa lile tatizo lako uzito kuliko Mungu wako, kuliko imani. We tembea kwa imani. Kama ni magonjwa, sema kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona. Hata hili ninaloambiwa la daktari, Mungu wangu una uwezo wa kuniponya. Kama aliponya watu tofauti tofauti ndani ya Biblia, hata na mimi leo Mungu una uwezo wa kuniponya. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukiangalia labda ni unafanya biashara, alafu unaangalia kuna hatari ya wewe kupata hasara. Wewe angalia ile hasara inayokuja mbele yako, alafu usema isemeshe hiyo biashara, kwa sababu ina masikio inasikia. Isemeshe hiyo biashara. Wewe iambie kwamba Mungu ndiye aliyenipa nguvu mimi za kupata utajiri. Haijalishi kwamba napitia katika changamoto za kibiashara. Mungu wangu yeye ni mwaminifu, kwa sababu amesema atabariki kazi ya mikono yangu, na mimi kazi yangu imebarikiwa. Mimi nitapata faida na sio hasara, kwa jina la Yesu. And you move on. Kuna mwambie Mungu atafanya. Hallelujah. We need to have faith. Katika kipindi hiki tutakuwa, hiyo ni kipindi cha kutembea kwa imani kweli kweli. Kipindi cha kumwamini Mungu anaweza kufanya. Nguvu za Mungu zinatembea kwa ukubwa mno katika nyakati zetu. Mungu ana uwezo wa kutenda mambo makubwa sana kuliko tunavyofikiri wala kuwaza. Jambo lingine la kuweza kujua unapopita katika nyakati ngumu ni kwamba Mungu anaweza yote. Yaani shika tu hilo, Mungu anaweza mambo yote. Hata katika hili atanishindia, hata katika hili atanisaidia. Mungu hawezi kuniacha na Mungu hawezi kunipungukia. Anaona, anasema jicho lake liko kila mahali kuwatazama watu wote, wema na wabaya. Yeye yuko anaona Mungu. Hata kama ni umeonewa, hata kama jambo lolote lile, yeye anaona, anajua situation yako. Ndio maana anasema kwamba anaweza kutenda mambo makubwa kwa, yani hata yale ambayo tulioomba au hata kuyafikiri tu, yeye Mungu ana uwezo wa kuyafanya. So Mungu anaona your situation, lakini anapoiona hiyo situation haikupi wewe kibali cha kunyamaza kimya. No, anasema njoo na hoja zenye nguvu ili uweze kupewa haki yako. So pamoja na kwamba Mungu anajua unachokipitia, pia nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kwa habari ya jambo hilo. Jambo lingine la mwisho kabisa ambalo nataka kulijua ni kwamba usiruhusu mtu yoyote chini ya jua akuwekee ukomo, akuwekee ukomo, akupimie maisha kwamba wewe ni wa kufika hapa, ili jambo wewe huliwezi, wewe huwezi ukafanikiwa, wewe ni wa level hii, wewe si wa pale, wewe no. Hata huyo adui Ambaye anakuja kwenye maisha yako, kwanza wewe mpende tu, kwa sababu yeye ndo sababu ya wewe kupiga hatua kwenda mbele. Mpende, mpende. Achilia bure ndani ya moyo wako, usiweke kinyongo. Yaani wewe shikamana na Yesu, usishikamane na adui, usishikamane na vile vitu anavyosema, usiweke moyoni ndani vile vitu anavyoviongea. Neno la Mungu lijae kwa wingi ndani ya moyo wako. Neno la Mungu linapojaa kwa wingi ndani ya moyo wako, anasema ndipo chemichemi za uzima zitatoka ndani yako. Ukianza kuweka maneno ya adui, maneno ya watu na maneno sijui ya nini, kitakachofanya kitauharibu moyo wako, kitaharibu fahamu zako na kitapelekea kuharibu mahusiano yako na Mungu. So wewe ndani yako jaza neno la Mungu. Kama uko kwenye changamoto ya magonjwa, understand neno la Mungu linasema nini kwa habari ya magonjwa, na mimi haki yangu ni ipi hapa? Kama ni katika eneo la biashara, understand Mungu anasema nini kwa habari ya biashara. Neno la Mungu linasema kwamba yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo wewe kufanikiwa kupata faida au kupata hasara iko mikononi mwa Mungu. Angalia, Mungu amesema kwamba nijaribuni kama mimi sitaweza kufungua malango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni na kuwabariki. Angalia, natoa sadaka, natoa zaka, niko kwa uaminifu namtolea Mungu. Kama unamtolea Mungu kwa uaminifu, unasimama na neno la Mungu, sema Mungu umesema tukujaribu. Hii changamoto napitia Mungu, nimekuwa nikikutolea sadaka. Ninakuja kwa unyenyekevu kabisa nikikukumbusha, Mungu, nimekuwa nikikutolea sadaka. Angalia biashara yangu haiko sawa. Angalia sijui ni ndoa yangu haiko sawa. Angalia Mungu, huduma yangu haiko sawa. Unamwambia kazini kwangu hapako sawa, Mungu, ninakuhitaji. Lakini katika yote, katika yote kabisa, unashinda na zaidi ya kushinda. Hakuna gumu kwa Mungu, yote yanawezekana. Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo unaendelea kufuatilia chaneli hii, na tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na wengine waweze kujifunza kama vile tunavyopata wasaa wa kuweza kujifunza mahali hapa. Mungu akubariki sana. See you next time.